Wako kwa Bwana. Roho zetu na zikuimbie Bwana jinsi ulivyo wewe mkuu. Roho zetu na zikutukuze wewe jinsi ulivyo mkuu. Na roho zetu na zikusifu jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho zetu na zikuadhimishe kwa jinsi wewe ulivyo mkuu. Sante kwa uaminifu wako na nguvu zako. Sante kwa mbingu zako na zifunguke mahali hapa tena kwa ajili ya neno lako, kama vile ambavyo zimeendelea kufunguka kwa ajili ya vipindi mbalimbali vilivyotangulia siku ya leo. Asante kwa sababu ya mbingu zako, e Bwana, zinakaa na kusimama pamoja nasi, na manyunyu haya yananyamaza kwa sababu wewe ni Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya nguvu zako na uaminifu wako. Uwe pamoja nasi na pamoja na kila mtu ambaye umempa kusikia neno hili siku ya leo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu, siku yetu ya tatu ya semina hii maalum ya kufungua mwaka hapa jijini Arusha, ambayo pia inatangazwa live au hewani au mubashara kupitia kwenye redio karibu 15, 16 sehemu mbalimbali nchini, na kwenye Milani Cable na kwenye mtandao. Ni siku yetu ya tatu na tumekuwa tukiangalia juu ya somo linalosema mambo ya kutokusahau unapoingia msimu mpya wa maisha. Mara nyingi watu tunatazama mwanzoni mwa mwaka kama msimu mpya, lakini kumbuka tulikotoka kwenye maandiko, ile kwamba kalenda inatuonyesha ya kwamba ni mwaka mpya haina maana kwa watu wengine ni msimu mpya. Inawezekana kabisa kalenda imekuja ni mwaka mpya, lakini msimu wako unafanana ulivyomaliza mwaka jana na ndivyo ulivyo sasa. Hakuna kipya kilichotokea, ila tu sasa badala ya kuwa Disemba ni Januari. Lakini pia kumbuka kwamba si kila mtu anahesabu kalenda kama tunavyohesabu sisi. Wayahudi wana taratibu zao. Wao walianza kuhesabu kalenda wanayotumia sasa kutoka kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 12, Mungu alipowaambia leo ni mwanzo wa miezi kwenu, walianza kuhesabu kalenda yao. Kwa hiyo mwaka mpya kwao ni tofauti na mwaka mpya wa kwetu, pamoja na kwamba kiofisi bado watatumia kalenda tulizo nazo. Na dini zingine pia zina kalenda zao kufuatana na utaratibu wao. Kwa nataka uwe mwangalifu sana unapotizama uweze kuelewa. Kuna watu wanasherehekea mwaka mpya na kweli unakuwa na vitu vipya kwao. Kuna wengine wanasherehekea kwa sababu wengine wanasherehekea, lakini wana vya zamani tu. Wanapita katika hali ile ile, hakuna kitu kilichotokea kipya chochote, pamoja na kwamba ni mwaka mpya. Na jana tulianza kutizama juu ya jambo mojawapo, jambo la pili. Usisahau kumwombea mtu ambaye Mungu amemtuma kukusaidia unapoingia katika msimu mpya wa maisha. Tulipoongea jana, wale waliokuweko jana tulipita mahali mbali kidogo. Kuna vitu vya kutafakari ambavyo tulitafakari kama vinne hivi, na nikivirudia nitachelewa huko mahali ninakoenda. Kwa hiyo nakushauri kama uko hapo unanisikiliza kisha unapata CD au DVD ya jana, lakini kati ya muhtasari ambao ningetaka nikwambie kwa ajili ya vitu vya jana ni kwamba Mungu huwa anaweka watu wa kuwasaidia wengine. Mungu huwa anaweka watu na kuwainua kwa ajili ya kuwasaidia wengine, hasa kwenye misimu inapokuwa inabadilika kwenye maisha ya yule mtu. Mungu anaweza kukuletea huyo mtu kabla kidogo ule msimu haujaisha, ili utakapoingia huu msimu mpya awe karibu na wewe. Lakini saa nyingine mnaweza mkakutana kwenye mlango wa msimu. Misimu ina milango. Mungu akinipa kibali kesho nitazungumza na wewe juu ya malango ya misimu. Lakini pia saa nyingine mara tu msimu mpya ukianza, Mungu anakunyenyulia mtu au anakunyenyulia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tulimzungumza sana Esther kwenye Biblia, Na kwenye kile kitabu cha Esther ile sura ya 4 mstari wa 15 na wa 16, jambo mojawapo ambalo alimuomba Mordekai mjomba wake kwamba kawaambie kule ngomeni Wayahudi wafunge siku tatu kwa ajili yangu na waniombe, nami pamoja na wajakazi wangu tutaomba na kufunga, alafu nitaingia mbele ya mfalme kinyume cha sheria, kama ni kuangamia niangamie. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema, mnajua nafasi nilionayo itawafaa, hamkuniombea, ninahitaji maombi. Jukumu Mungu alilonipa kwa ajili ya kuwasaidia linahitaji msaada wa Mungu, linahitaji maombi. Kwa hiyo niombeeni, pamoja na kwamba mimi nitaomba, maombi hayo hayatoshi. Kwa hiyo maombi ya kwenu na ya kwangu tuweze kuomba kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisisitiza jana ili sana juu ya umuhimu wa kuombea watu wa namna hiyo ili wasimame kwenye nafasi zao. Na tukazungumza juu ya ajenda, tulizungumza ajenda mbili. Na nilikwambia ukitaka kujua ajenda za kuombea watu wa namna hiyo, tafakari shuhuda. Nenda ndani ya Biblia, tizama watu walioinuliwa kwa ajili ya wengine. Tizama watu walioinuliwa kwa ajili ya wengine. Soma kwa kutafakari zile habari, kwa sababu unapotafakari kuna kitu unapata cha zaidi. Nilikuonyesha jinsi ambavyo Zaburi ya 119 inasisitiza juu ya kutafakari. Tafakari amri za Bwana, tafakari shuhuda za Bwana, tafakari mausia yake, tafakari neno lake, tafakari ahadi zake. Unapotafakari kuna kitu unapata. Na kama unataka kujifunza namna ya kuwaombea hawa watu, jifunze namna ya kutizama na kutafakari na kufuatilia hivi vitu. Wakati Mungu alipokuwa anatufundisha, tulipokuwa tunaanza, ndio tumeokoka tu. Kwetu ulikuwa ni msimu haukuwa rahisi, ulikuwa msimu mgumu, mgumu sana. Tunajua watu walikuwa wanashangilia kwamba tumeokoka ile miaka ya 80, wanafurahi sana tu. Lakini kwa watu, mimi na mke wangu, kwa jinsi ya maisha ya kawaida, lilikuwa jambo gumu sana. Kwa sababu nilikuwa ninafanya kazi, lakini mshahara wangu ulikuwa 1000 na kitu. Mke wangu ndio anakumbuka, lakini haikufika 2000. Na yeye alikuwa anafanya kazi, mshahara wake ulikuwa mkubwa kuliko wa kwangu, lakini pia haukuwa mkubwa wa kutosha kutunza familia tulizokuwa nazo na jamaa waliokuwa wanatutegemea na school fees. Kwa hiyo kabla sijaokoka nilikuwa naishi kwa kufanya biashara za magendo, za ulanguzi, na nilikuwa napata pesa nyingi sana. Nilipookoka nilijua hiyo sio njia nzuri, nikaacha. Lakini hakuna mtu aliyenifundisha namna ya kumtegemea Mungu na namna ya kupata kipato kingine kwa halali. Na kwa sababu hiyo hali yetu ya uchumi ikaporomoka jumla. Tuliokuwa tunawasomesha shule wakafukuzwa shule, wakakaa nyumbani. Ukifika kutoka kazini unakwepa kuwatazama usoni, maana wanatazama usoni kwa matumaini kwamba labda kesho watarudi shule. Unakwepa, unaenda kujificha chumbani, unatokeza tu saa ya kula chakula. Wakianza kuongea wanawaambia nizamu ya chakula tule tukiwa kimya, ili wasikuulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa kitu chepesi sana, na hatukujua namna ya kuomba. Kidogo kidogo Mungu akaanza kutufundisha vitu vichache. Lakini nilipata safari ya kikazi kwenda Canada, nchi ya Canada, kwa siku 10. Na sikuenda kuhubiri, ndio nimeokoka tu. Nimeenda kazi kwenye masuala ya kiuchumi, kwa hiyo nimezunguka kule walionikaribisha. Napita kwenye makanisa wapi wanakonipeleka kuzungumza masuala ya uchumi, tunazunguka. Na mahali pamoja kuna mama mmoja akaja, mzungu, simjui.
Nilipomaliza kuzungumza akasema naomba nikuone kidogo. Tukazungumza naye pale vitu vingi. Akaomba simu yangu nikampa, na mimi nikachukua ya kwake. Nikarudi. Niliporudi Tanzania baada ya miezi michache hivi, akapiga simu kutoka Canada. Akaniambia nataka kukukaribisha Canada kuhubiri. Maana aliniuliza vitu vingine unavyofanya ni nini, nikamwambia ndio naanza kidogo kidogo kuhubiri. Sasa ile kukatisha tu kidogo, kitu kilichonishangaza nilipoenda niligundua kwamba haendagi kanisani, lakini amenikaribisha kuhubiri. Alikuwa Mkristo huko zamani, akaacha masuala ya kwenda kanisani, sijui kitu gani kilimkorofisha. Lakini tulipokutana naye akasikia msukumo wa kurudi kanisani, na akaenda moja kwa moja kwa wachungaji na kuwaomba watoe nafasi nikahubiri. Na wale wachungaji wakafungua nafasi na nikarudi kwa ajili ya kwenda kuhubiri. Nilishangaa sana. Na baadaye akapata nafasi ya kutengeneza maisha yake na kuendelea kusali, lakini nilishangaa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka kwenye kanisa tunahubiri mji huu mji huu. Alafu tulipoondoka akaniuliza, hivi nikitaka kupeleka pesa kwenu napelekaje? Nikamwambia mpaka niulize, mpaka niulize. Kwa hiyo nikarudi huku nikauliza, sikujua alichokuwa anawaza. Lakini tulipopata utaratibu nikampelekea, akasema nasikia msukumo moyoni kuwatumia pesa kila mwezi. Na akawa anatuma katika, sio pesa nyingi, katikati ya $50 mpaka $100 kila mwezi. Na alituma miaka miwili mfululizo. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Tulikuwa hatumjui, alikuwa hajawahi kufika huku. Baadaye alikuja kututembelea baada ya miaka kadhaa. Sasa tumeshakuwa marafiki, tumekuwa ndugu. Lakini baadaye hatukuelewa kitu gani Mungu alichokuwa anafanya, lakini tulijua Mungu alimnyenyua kutusaidia kile kipindi cha mwanzoni kipya katika wokovu wetu. Kwa sababu hakuna kitu kigumu kama umeokoka alafu ukazungukwa na waliookoka wote hawana hela. Maana wakiwa na hela wanakuwa na ukarimu fulani wa kimungu hata kama ni kidogo. Lakini mnapokuwa mmezunguka wote, mko kama wale waliomzunguka Daudi, wana madeni, hawana hela. Bwana Yesu asifiwe. Alituletea mtu akatupa, baadaye ndio tukaanza kuelewa, maana tuliwahi tukaanza kukutana na watu wa namna hiyo kila kona, kila msimu mpya unapokuja wa maisha yetu na huduma, tulikutana na watu katika maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti, na hatukuzungumza naye kwamba sasa hali ya uchumi imebadilika, wacha. Lakini hali ya uchumi ilipobadilika naye akaacha, kwa sababu alikuwa hatukumuomba, yeye ndiye aliyekuwa amesukumwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ndani ya Biblia utakuta mifano kadha wa kadha. Nataka nikupe mifano kidogo, alafu tuangalie ajenda kama tatu hivi zingine. Unamkuta Eliya Mtishbi aliposema miaka mitatu na nusu hakutakuwa na mvua mpaka kwa neno lake. Lile neno si tu liligusa watu wengine, lakini liligusa na mazingira ya maisha yake. Kwa hiyo na yeye aliingia msimu mpya wa kipindi cha miaka mitatu na nusu ambacho hakikuwa chepesi. Lakini angalia kitu Mungu alichofanya. Alimwandalia kunguru kwanza, alafu baadaye akamwandalia mama wa Sarepta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si lazima Mungu akuletee kunguru, lakini anaweza akakuletea mtu usiyemjua kabisa.
Anaweza akakuletea mtu usiyemjua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mnamkumbuka mtu mmoja anaitwa Sauli, baadaye akabadilika jina lake akaitwa Paulo. Msimu mpya wa maisha yake ulianza pale kwenye barabara ya kwenda Dameski alipookoka. Alipookoka pale kila kitu kilibadilika kwenye maisha yake. Aliponyenyuka pale chini, Yesu alipokuwa anamsemesha, macho yake yakawa hayaoni. Akaambia ingia mjini, maana yake ingia Damascus. Dameski kwa lugha ya sasa ni makao makuu ya nchi ya Syria, Damascus. Akasema ingia mjini. Na akaingia mjini. Akaachwa hapo na wenzake. Maisha mapya kabisa. Angalia pale mwanzoni, Mungu alimuinulia watu wawili muhimu. Wa kwanza alimuinulia Anania. Anania, ukisoma hii habari kwa wale ambao mnasoma Biblia ni rahisi kufuatilia, lakini kama ni mara yako ya kwanza utakuta hii habari kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Soma ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 28. Unamuona Anania akiinuliwa kwenda kumsaidia Sauli ajazwe Roho Mtakatifu, macho yake yafunguke. Na Anania akaenda akamwombea, magamba yakadondoka kwenye macho yake na Mungu akamfungua macho. Na alipofunguliwa macho, unaona jinsi ambavyo alianza huduma kidogo kidogo pale, na si kila mtu alimfurahia. Lakini baadaye alirudi Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu akataka kujiunga na wanafunzi. Biblia inasema alipotaka kujiunga na wanafunzi wakakataa kumpokea kwa sababu ya ushuhuda aliokuwa nao wa ukatili juu ya watu waliookoka. Kwa hiyo hawakumwamini, huduma yake haikupokelewa. Mungu akanyanyua mtu mwingine anaitwa Barnaba. Barnaba akamchukua Sauli akaenda akamtambulisha kwa wanafunzi, na Biblia inasema wakampokea, akawa akiingia na kutoka katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona jinsi ambavyo hawa Mungu aliwaweka kwa muda maalum. Ule msimu mpya wa maisha ya Sauli ulipokuwa unaanza, mazingira yale yalidai watu wa jinsi nao wasema ambao wanahitaji kuombewa wakutane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mtu mwingine ni Mariamu, mama yake Yesu. Ukisoma Biblia unagundua ya kwamba msimu wake ulianza mara tu alipotangaza kwamba anataka kuolewa. Alipotangaza kwamba anataka kuolewa na wameshajua nani anataka kumwoa, anaitwa Yusufu. Malaika akaingia hapo katikati na kumweleza Mariamu msimu unaokuja kwenye maisha yake na kumwambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi ya kawaida tunayoifahamu, alipata ujauzito nje ya ndoa, maana ilikuwa ndoa haijafungwa. Na Mungu akanyanyua watu wawili kumsaidia kile kipindi pale mwanzoni kabla hajajifungua, kwa sababu kilikuwa kipindi kigumu sana kwake Mariamu. Biblia inaweza kaandika kwa mtiririko ukafikiri kilikuwa kitu chepesi. Hakikuwa kitu chepesi. Kasome Biblia yako. Wayahudi akipata ujauzito nje ya ndoa anaweza akapigwa mawe akafa. Na unaweza kuona kabisa ilikuwa familia ya wacha Mungu. Kwa hiyo ilikuwa jambo gumu sana. Lakini na mchumba wake pia alikuwa mcha Mungu, na kila mtu kwenye kijiji alijua. Kwa hiyo ilijulikana kabisa kwa jinsi ya nje kwamba Yusufu kafanya faulo, hii ni mimba yake. Ndio maana akataka kutoroka na Mungu akamzuia. Na Mungu alimzuia makusudi kabisa ili asimame na yule dada, kwa sababu kuna madhara yake angekimbia.
Lakini ya pili, wakati Yusufu amekubali, yule dada bado ndani yake alikuwa anasikia tabu kubwa yeye mwenyewe ndani ya moyo wake kulikuwa na shida kubwa ya kuona kama vile kaingia kwenye jambo ambalo hana uhakika nalo kama ni sahihi. Malaika akasema naye. Lakini unaona kabisa alienda kwa Elizabeth. Mungu alimuinulia Elizabeth. Alipoenda kwa Elizabeth, ukisoma pale kama una Biblia yako, fungua na mimi kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 39 mpaka 56. Luka sura ya kwanza 39 mpaka 56. Nataka uone kuanzia ule mstari wa 41. Biblia inasema hivi: ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Sasa unisikilize. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, angalia maneno aliyosema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa nini hizo sentences zilisemwa? Kwa sababu mbili. Moja, ya kwanza, yule dada alikuwa anaona kama vile ameingia kwenye laana fulani hivi, na hakuwa na uhakika na mtoto wake kama atakubalika, kama vile ameingia kwenye laana fulani. Na Mungu akaweka lile neno ndani ya Elizabeth, anamwambia hivi, umebarikiwa wewe katika wanawake, ili ashughulike na ile hali ya yule dada kujihukumu. Alafu akazungumza tena, naye uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Ile hali ya kutaka kuanza kumkataa yule mtoto tangu tumboni ipate kuondoka. Na Biblia inasema hivi, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkiwa kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Sasa angalia mstari wa 45. Naye heri aliyesadiki, maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Alikuwa anamsema nani? Anamsema Mariamu, ya kwamba heri aliyesadiki, maana yatakuwa kama vile alivyoambiwa na Bwana. Maana yake ni fadhali usadiki ulichoambiwa. Ndicho alichokuwa anaambiwa hapo, maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Nani ameambiwa na Bwana? Mariamu ameambiwa na Bwana kitu, na ndani yake alikuwa anasikia kusita kukibeba. Na aliposema maneno ya namna hiyo, kuna kitu kiliamka ndani ya Mariamu, akapata uhuisho fulani na uponyaji fulani, akaanza kutabiri na kusema maneno ambayo tayari yalikuwa yameshasemwa na manabii huko. Biblia inasema hivi, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa. Kwa nini amesema namna hiyo? Kwa sababu alikuwa anaona vizazi vyote vitamuita aliyelaaniwa. Anasema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Ukasoma uendelee uone jinsi anavyoendelea kusema. Kwa nini nakueleza kwa namna hiyo? Kwa sababu kuna msimu mwingine unapita ambapo unashuka moyo. Si msimu mzuri, ni msimu mgumu, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Lakini sasa ndani yako saa nyingine, pamoja unajua Bwana yuko pamoja na wewe, ndani nafsi yako inagoma kupokea hilo neno. Na unapoendelea kupata shida namna hiyo, ghafla Mungu anakuinulia mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako katika muda kama huo kuisemesha nafsi yako ipate kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hawa watu wapo, utakutana nao kwa namna tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukisoma kwa Naamani, yule aliyekuwa kamanda na ukoma, Mungu alitumia mtu gani? Msichana wa kazi. Kwa hiyo usije ukafikiri tu Mungu atatumia watu fulani wakubwa wenye majina makubwa au watumishi. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote, mtu yoyote. Saa ingine tunajiuliza kwa nini Mungu alimpeleka Elia kwa mama wa Sarepta akijua kabisa amebakiza chakula kidogo, wakati mjini kulikuwa na watu waliokuwa na chakula kingi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana nakwambia tafakari, tafakari hizo shuhuda, ndani yake utajifunza vitu vya ajabu sana na utaona agenda. Na jana nilikuonyesha agenda mbili. Sasa nataka kutizama kama agenda tatu tena zingine ili tuwe na agenda tano, angalau zitakupa mtaji mzuri. Agenda ya tatu, Mungu akuinulie watu na wasikatae kuja kwako. Mungu akuinulie watu na wasikatae kuja kwako. Unasema kwa nini? Kwa sababu unapoomba watu wengine huwajui, huyo mtu mjui, unaombaje? Unaombaje? Unaomba kwa Mungu akuinulie watu na wasikatae kuja. Kwa sababu ni rahisi sana kutaja Mungu niinulie fulani kama hajabeba cha kwako. Lakini badala yake nenda kwa Mungu, Mungu niinulie mtu, niinulie watu na wasikatae kuja kwangu. Isaya 43 mstari wa 4 utakusaidia sana kusimamia ombi hili. Anasema hivi, Isaya 43:4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Umeona huo mstari? Anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Huyu ni Mungu anakusemesha. Nami nimekupenda. Kumbuka tulikotoka. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Na kwa sababu hiyo anakuambia hivi, nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo tumie huo mstari na kumwambia Mungu, kwa kuwa nimekuwa wa thamani machoni pako na umeniheshimu na umenipenda, nimeona upendo wako pale msalabani ndani ya Kristo. Nimeona thamani yangu ni kwa kumleta mtoto wako akafa kwa ajili yangu. Ningekuwa peke yangu duniani mwenye dhambi, ungemtuma. Hiyo ndio thamani niliyo nayo kwako, ungemtuma. Watu wote 99 wangekuwa hawana shida, mimi peke yangu ndio nimepotea. Ungemtuma mtoto wako kunitafuta. Hii ndio thamani ambayo umenipa, kwa sababu nimekuwa wa thamani machoni pako na kwa sababu umeniheshimu kiasi hicho, naomba unitolee watu kwa ajili yangu. Naomba unitumie watu kwa ajili yangu. Ni mstari ambao utakusaidia. Sasa ongeza na ajenda nyingine hapo hapo. Unaposema Mungu niinulie watu, ongeza na kipengele hiki, wasikatae kuja. Kwa sababu wengi wanainuliwa na wanakataa kwa sababu zao wenyewe. Kwa hiyo inabidi Mungu aingilie kati kuwabana ili waweze kuja. Ukisoma kwenye Biblia nitakupa mifano michache. Mungu alimuinua Petro kwa ajili ya Kornelio na nyumba yake. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa kwanza mpaka wa 20, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 20, unamuona Kornelio nyumbani kwake na unaona jinsi Mungu anavyomsemesha, jinsi ambavyo sadaka yake imefika na sala zake zimefika, amtafute Simoni Petro na akamwelekeza mahali pa kumpata. Na Petro na yeye katika saa yake ya kuomba, Mungu akamtokea na kumwandaa kwa ajili ya ujio huo. Na katika yale maono unaona kabisa Petro akikataa. Akasema sijawahi kula kitu najisi. Akakataa hapo hapo. Na Mungu akamwambia usikiite najisi nilichokitakasa. Wakati anahangaika namna hiyo, wale waliotumwa na Kornelio wakafika hapo, wanamuulizia. Biblia inasema, kasoma Biblia yako, inasema bado alikuwa na wasiwasi. Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema ambatana nao, ni mimi nimewatuma. Na ndipo akaenda. Kitu gani kilikuwa kinamfanya akatae? Dini. Dini.
Kwa sababu saa nyingine Mungu anaweza kukutuma kwa mtu ambaye sio wa kanisa lako, sio wa dini lako, sio wa dhehebu lako. Inawezekana Mungu akakutuma kwa mtu ambaye wala sio Mkristo. Hapa sio swala la Ukristo au kutokuwa Mkristo, ni swala la kwamba watu wote walioletwa duniani tunasoma na tunajua kwenye maandiko yuko Mungu mmoja, lakini njia ya kumwendea pia iko moja, haziko nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tulikotoka siku ya kwanza, alitupenda tungali wenye dhambi. Yesu alipokuwa anakuja duniani hakuja kwa ajili ya Wakristo, hakuja kwa ajili ya waliookoka, alikuja kwa ajili ya ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Aliupenda ulimwengu. Haisemi aliwapenda Wakristo au aliwapenda watu waliookoka au haisemi aliwapenda wahubiri. No, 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 no. Alikupenda jinsi ulivyo ungali mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Alimpenda Kornelio kama vile alivyompenda Petro. Swala tu ni kwamba Petro ameokoka mapema kabla ya Kornelio. Lakini na Mungu alipokuwa anamtuma Petro uende, aligoma. Sasa fikiria wewe ndio ungekuwa Kornelio na Mungu anakuambia kuna mahali nimedeposit, kuna vitu nimeweka kwa mtu mmoja anaitwa Simon Petro, ni vya kwako, mwambie akuletee hapo nyumbani kwako. Alafu unakuta ujamaa anagoma. Ndio maana unapoomba Mungu niinulie watu na wasikatae, kwa sababu wana kila aina ya sababu ya kukataa. Ukisoma kwenye Biblia utamkuta mtu mmoja anaitwa Yona, si mnamfahamu? Yona alipewa ujumbe kwenye kitabu cha Yona ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, ukasome pale utaona jinsi ambavyo alipewa ujumbe na Mungu aende Ninawi. Mungu hakutaka kuangamiza ule mji pamoja na kwamba ulikuwa na dhambi, lakini lazima aende sawasawa na utaratibu wa kwake. Lazima apeleke mtu atakayewaeleza kinachokuja kwamba mkiendelea namna hii msipotubu mtaangamia. Na Mungu akamnyenyua mtu mmoja anaitwa Yona. Na maandiko yanasema Yona akaamua kukimbia uso wa Bwana asifanye hiyo kazi, akateremka akaenda kwenye meli, akapata meli inayokwenda Tarshishi, akalipa nauli akaingia ili akimbie uso wa Bwana. Biblia inasema. Umewahi kufikiri mtu wa namna hiyo kabeba ujumbe wa kukusaidia, alafu anapanda meli ili kukimbia? Anakimbia na ujumbe wa kwako. Wengine bado hawajadaka. Unafikiri ni kwa nini Rahabu aliwaficha wale jamaa darini? Wasije wakaondoka kule ndani hawajaachilia, wasije wakachukuliwa na shetani na wakafukuzwa kule ndani. Sasa kuliko wakaondoka, ninajua wana cha kwangu hapa, ingieni darini. Atoki mtu hapa, nakaa hapa mlangoni, atoki mtu hapa. Wewe unafikiri mfalme wa Ninawi saa hiyo angekuwa anajua kwamba kuna maangamizo yanakuja na ujumbe anao huyu ndugu mmoja anaitwa Yona, na akuta ile meli, unafikiri ataifanyaje? Ataistopisha. Kama mteremshe mtu mmoja anaitwa Yona huku ndani, mteremshe mnaye huku ndani, hata kama amelipa nauli mteremshe, kama mnamdai mimi nitalipa, mteremshe. Ana shida gani? Ana cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiomba, omba Mungu akuinulie mtu, akuinulie watu, lakini wasikatae. Haijalishi sababu watakazokuwa nazo ni nzuri kiasi gani, kwa sababu kitu walichobeba ni kwa ajili ya msaada wako, kwa ajili ya msimu ulio nao, la sivyo au utachelewa au utapita kwa ajili. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Umewahi kumfikiria Sauli anaitwa Paulo, yuko ndani ya nyumba, ni kipofu, haoni. Anashangaa hata wale wote aliokuwa anasafiri nao wamembeba tu, wamempeleka kwenye chumba, wameondoka. Hana namna ya kwenda sokoni, hana namna ya kutunzwa na mtu yote, yuko peke yake kule ndani. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Anania, akiomba Mungu anamsemesha, anasema yuko mtu mmoja anaitwa Sauli, utamkuta yuko mahali fulani, kampandike mikono. Sasa mimi siendi. Kwa nini? Kwani Mungu hujui? Huyu jamaa ametoka Yerusalemu, ana kibali mkononi cha kutumaliza wote sisi, alafu unaniambia niende tena kwake kivipi? Maana kule tumemkimbia tukaja huku Dameski. Sasa anakuja Dameski, unaniambia mimi niende kwake? Mimi siendi. Kasome Biblia yako uone Mungu alichomwambia. Ni chombo kiteule kwangu.
Hallelujah. Fikiria huyu ndugu anasubiri. Inawezekana Mungu anamsemesha mtu na Mungu amenyenyua mtu kwa ajili ya kukusaidia. Anakuona wewe kwa jinsi ya tabia na maisha yako jinsi ulivyo, hufanani na watu wanaoweza kumtumikia Mungu. Hufanani na watu ambao Mungu anaweza kawatumia. Hufanani na watu ambao kesho na keshokutwa wanaweza kukaa kwenye nafasi kubwa katika maisha yao na katika familia. Hufanani. Na Mungu anapomtuma mtu kwako, anaweza kukutazama namna hii, anatazama na ujumbe alio nao, yeye anaona ni wa muhimu sana kiasi ambacho hauwezi kukufaa wewe. Anaweza kukuona una hali ambayo ni mbaya sana, hawezi kukufaa wewe. Ndicho alichokuwa anatazama Anania kwa Sauli, na Mungu akamsemesha akasema, wacha ubishi, ni chombo kiteule kwangu. Kwa hiyo nenda, kisikusumbue ya kwamba amekuja kukukamata. Mimi nimemkamata kwanza, wewe nenda kwanza, mpelekee huo ujumbe. Hallelujah, hallelujah. Umewahi kufikiri Anania angegoma? Okay, Mungu angenyanyua mtu mwingine baadaye. Lakini najaribu kufikiri gharama ambayo Anania angepata kwa kukataa. Lakini pia najaribu kufikiri yule ndugu, kiu aliyokuwa nayo ya kuona macho yake yanafunguka, kutaka kujua kile ambacho Yesu amemwambia kule mtaani, akimwambia ingia mjini utaambiwa ya kupasayo kutenda. Anasubiri kwa hamu, na kuna mtu ambaye amepewa huo ujumbe. Ni kama vile Mungu alivyokuwa anamwambia Isaya, ni mtume nani, nani naye atakaye kwenda kwa ajili yetu? Anania anasema mimi siendi. Umewahi kufikiri ni watu wangapi ambao huwajui? Sauli alikuwa hamjui Anania. Kornelio alikuwa hamjui Petro. Mfalme wa Ninawi alikuwa hamjui Yona. Una watu wangapi ambao Mungu amewainua kwa ajili yako na wamekataa kuja? Wamekataa kuja kwa sababu zao walizo nazo. Alafu unakaa hapo unasubiri msimu wako uende, hausogei. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza namna hiyo? Kama walisita wale, uwe na hakika hata wa sasa wanaweza kusita hivyo hivyo. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kamuulize Esther yule wa kwenye kitabu cha Esther, ukikutana naye mbinguni, kamuulize, alisita kuwasaidia ndugu zake. Umewahi kufikiri una ndugu yako kabeba kitu kwa ajili yako, kanyamaza nacho. Ukimuuliza kwa nini, anasema nimeshamsemesha miaka mingi wala hasikii. Ni mkali, haongei na watu. Ametudharau wengine bwana, anatuona yeye ndio wa maana. Unanyamaza na kila kitu. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unisikilize. Yusufu alibeba kitu kwa ajili ya ndugu zake. Angeweza kunyamaza, angeweza kulipiza kisasi, angeweza kugoma. Inawezekana unaangalia mbali, jamaa ya mbali, marafiki wa ofisini, unaangalia watu kanisani wakusaidie, kumbe cha kwako kiko katika mmoja wa ndugu zako na amenyamaza kimya. Tuangalie ajenda ya pili, ya nne. Ajenda ya nne, Mungu akupe kujua namna ya kuwatambua hao watu wanapokuja. Ujue namna ya kuwatambua ni muhimu sana. Ni jambo la kujiombea hilo. Jana nilikuonyesha mistari jinsi ambavyo vijana wa Emmaus macho yao yalifungwa, alafu yalipofunguliwa wakamtambua. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walimtambua. Biblia haisemi pale walitumia kigezo gani kumtambua, kwa sababu si kila mtu ambaye alikuwa anamuona Yesu aliyefufuka anaweza akamuunganisha na Yesu aliyekuwa anatembea mtaani. Ni wachache waliokuwa wanaweza kusema ni huyu, labda mpaka ajitambulishe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 31. Nikuonyeshe jambo pale litakusaidia na kupa mifano hapa wa Rahabu. Rahabu aliwezaje kuwatambua wale wapelelezi waliokuja nyumbani kwake kwamba hawa ndio waliobeba? Waebrania 11:31 inatuambia hapa. Inasema hivi: kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, Kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Angalia vizuri. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Maana yake alitumia amani kama kigezo kuwakaribisha wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwakaribisha wapelelezi kwa amani. Maana yake alitumia amani moyoni mwake kuamua kwamba hawa ni sahihi. Amani ilifanya afungue kuwakaribisha. Biblia inasema amani inafanya kazi na imani. Biblia inasema mkiwa na imani katika yeye,